Wewe mwenyewe ndoa zimekushinda. Utanishauri nini? Haitoshi watu wakaamua kukutungia hadi nyimbo, kukuimbia kwa tabia zako mbovu. Wewe utakao unishauri mimi nini wewe?
Hey! Hey!
Kwa na enjoy sana yani.
Moyo wa mtu kichaka.
Siwezi kukuacha, bado nakupenda mume wangu.
Sasa Mage, mimi sikupendi. Tatizo mimi sikupendi. Yaani mimi nitaishi na wewe vipi wakati mimi sikupendi? Wewe unasema unanipenda. Ndoa gani hiyo mmoja anampenda mwingine, mwingine ampendi mwingine?
Mume wangu, sijifikirie tu wewe, hebu nifikirie na mimi nitajisikiaje, nitaishije bila wewe. Mume wangu, mimi nakupenda. Mimi naomba kama kuna kitu nimekukosea, naomba tukae chini tuyamalize.
Margaret, kama mimi naweza kuishi bila wewe, hata wewe unaweza kuishi bila mimi.
Mimi mume wangu siwezi kuishi bila wewe. Mume wangu. Mume wangu.
Hey, baba, mguu wa kwako. Au jambo mwanangu?
Sijambo.
Tukae tuongee kidogo basi.
Wewe sema tu shida yako, mimi nina haraka zangu.
Mwanangu, mguu ni wa kwako. Shida ni wewe na mke wako. Kila siku mnakuwa ni nyinyi tu, malalamiko yaishi, kesi kila siku ni nyinyi tu mwanangu. Tungekaa tu chini tuongee kidogo mwanangu.
Kuna watu wanafiki sana. Wewe ni mnafiki na pamoja. Eti shida ni nini baba? Wewe si ndio chanzo haya matatizo kwenye ndoa yangu? Wewe si ndio mshauri wa mke wangu wewe?
Mwanangu, mimi mbona mnafiki tena? Mimi ndio chanzo cha matatizo ya ndoa yako.
Hivi wewe mama, umeona haitoshi yani unakuja kuniuliza maswali ya kijinga. Wewe si ndio ulimchukua mke wangu ukampeleka kwa mganga?
Mimi tena kwa mganga, nimeenda kwa mganga, nimechukua mke wako nimepeleka kwa mganga.
Ya, unashangaa? Wewe si ndio umempeleka kwa mganga mke wangu na mambo ya ushirikina wapi na wapi? Kajulia wapi mke wangu?
Mwanangu, usifikie huko, mimi siwezi hicho kitu kabisa. Mimi sio mtu wa waganga, hata kama nipo hivi niko single sijaolewa, lakini sina upuuzi huo mwanangu.
Yaani wewe ya kwako yanakushinda, unaanza kuingilia mambo ya watu. Tafadhali. Tafadhali.
Mwanangu, lengo la kuja hapa sio kugombana wala kugombanisha. Shida mpatane na mwenzako, mkae kwa amani. Kila siku mmekuwa mtaani ni gumzo tu, ni nyinyi mnaongelewa nyinyi, ukipita huku ni wewe Mage sio. Mwanangu.
Sasa sitaki chochote kutoka kwako. Asante kwa ushauri wako.
Mwanangu, ukiona mwanamke yote anataka kukimbia ndoa yake, ujue hiyo ndoa imekosa ladha.
Umeona we mama? Kwa umeamua kunitukana. Kwa mimi sina ladha.
Hapana mwanangu, utakuwa umenielewa vibaya. Dhumuni la kuja hapa ni kutaka suluhisho baina ya wewe na mke wako. Sitaki mgombane. Kwa nini mgombane?
Hivi we mama, hivi utanishauri mimi nini wewe? Yaani wewe una ushauri gani wewe? Eh? Wewe mwenyewe ndoa zimekushinda. Utanishauri nini? Haitoshi watu wakaamua kukutungia hadi nyimbo, kukuimbia kwa tabia zako mbovu. Wewe utakao unishauri mimi nini wewe?
Hey! Hey! Umevuka mipaka sasa. Sio ya nchi, sio ya wapi. Kwa hiyo ndoa ndio kitu cha akili sana kuwa na ndoa, labda ndio unakuwa na hekima. Kuwa na ndoa sio hekima, ni akili tu ya mtu. Unaweza kuwa na ndoa lakini ukawa hamna kitu kichwani. Alafu nikuona kama una akili wewe kijana eh? Labda umevaa miwani kaona ni mtu wa maana, labda umeishi na mwanangu ni mtu wa maana. Kumbe mwanangu kachukua kitu ambacho cha ajabu kabisa eh.
Sasa niachie ngonjera zako. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Na sitaki tena nisikie mke wangu kaja nyumbani kwako.
Uko serious kabisa.
Ya.
Kumbuka yule ni mwanangu kabisa, mimi ni mama. Hata kama sijamzaa tumboni kwangu, lakini mimi ni mama. Huwezi kututenganisha wewe katu. Mimi naondoka lakini nitarudi.
Ndio nimeshasema kwa sababu mimi ndio nilioa mume na ndio na mamlaka yote juu yake. Nimesema iwe mwanzo na mwisho. Ondoka.
Mbona una hekima kweli wewe kijana? Kumbe ni mpuzi kabisa, huna hata lolote. Na hivyo videvu vyako kwa stili waya. Hivi mwanangu alikupendea nini kwanza wewe? Nilikuwa na kustiri na kaa kimya ulivyoongea pumba zako, umeongea pumba kajua mimi na akili nzuri kweli. Kumbe mwanangu kapotea kweli, wewe ni mweu wewe. Sasa sikiliza. Nisikize kwa makini. Nilikuja kwa akili na kwa utulivu, lakini unadai kichaa umepandwa na yaani wewe umekupanda kichwani. Mimi mwenyewe ni mweu chizi. Usinichukulie poa. Yule binti yangu ni mstaarabu. Hakuna mwanamke kama Mage utaishi naye wewe. Utaishi na nani wewe kumbe wewe? Angalia ulivyokuwa hivyo vitu vyako. Sikiliza sasa. Sitaki kusikia changamoto aina yoyote. Mimi nitaondoka. Sawa? Sio unanielewa? Yaani mtu akija kwa akili zake mnakuwa mmuelewi kumbe. Mpaka mtu aletee uwewe ni uvangu vangu ndio mtakuwa mnaelewa, si ndio? Niangalie kwa makini. Naomba nataka amani patikane, amani. Kama kuna shida yote unaifanya wewe, nikijua utanifahamu upande wangu wa pili. Naondoka, nitarudi. Ala.
We mama, iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Usinione nimenyamaza. Ole wako, yani nitakukata miguu sasa. Kwa sababu nimeongea kwa busara naona unielewi.
Moyo wa mtu
Rafiki yangu, zile dawa naona hata zifanyi kazi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua mambo kwangu yanaenda kuwa mabaya. Yaani rafiki yangu mambo ni mabaya. Nahisi hadi kuchanganyikiwa.
Au ulikosea masharti?
Hapana.
Unayakumbuka yote?
Nayakumbuka. Usigeuke nyuma. Ile ya mbwa na ile ya kulala na mume wangu siku tatu.
Kwa hiyo ulilala na mume wako siku 3 mfululizo?
Siku tatu zote mfululizo. Yaani rafiki yangu akili nahisi inachanganyikiwa. Na mimi bado nampenda mume wangu. Yaani sitaki kabisa nimpoteze mume wangu. Mimi sielewi hata nifanyaje kwa sasa hivi.
Lakini usichukue maamuzi haraka haraka au ukahisi vibaya. Unajua dawa zinafanya kazi taratibu. Mwisho wa siku linakamilisha kile ambacho unachokitaka.
Hata kama zingekuwa zinafanya kazi taratibu rafiki yangu. Ndio mume wangu achenji kiasi hicho. Yaani mume wangu achenji hataki kunitoa mimi pale nyumbani. Mume wangu mara kwanza si ndio yeye alikuwa harudi nyumbani. Sasa hizi kabadilika. Anataka mimi ndio niondoke pale nyumbani. Yaani namaanisha hanitaki. Yaani ni bora ya mara kwanza ambapo nilikuwa sijaenda kwa mganga kuliko sasa hivi nimeenda kwa mganga afu nimeharibu kila kitu. Yaani bora kabisa nisingeenda rafiki yangu, najuta.
Nakuonea huruma. Nakuonea huruma mno. Du. Lakini siku zote dawa ya mganga mara ya kwanza inakuwa matokeo yake kama hayo, yanakuwa matokeo mabaya. Lakini kadri unavyotumia na siku zinavyozidi kwenda inaleta matokeo mazuri. Na kile ambacho unachokitarajia unachokitaka kinatimia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo vumilia tu kwa muda.
Nataka kuniambia rafiki yangu zile dawa zitakuwa bado zinafanya kazi labda? Naomba Mungu iwe hivyo. Nampenda sana mume wangu. Sitaki kabisa nimpoteze.
Najua kama unampenda mamako kiasi hicho. Ila vumilia. Muda si mrefu mambo yatakaa sawa. Umenielewa?
Nitavumilia.
Basi sawa, piga moyo konde. Tuondoke zetu.
Sawa.
Moyo wa mtu kichaka.
Mambo zenu?
Poa.
Poa. Vipi shoga yangu, za siku mbili tatu?
Salama tu.
Umenisusa shoga yangu, umenitenga.
Hamna, sijakutenga, harakati tu mjini hapo, mambo mengi.
Ehe, niambie vipi yule shoga yako kashaachana na mume? Maana ulikuwa unaniambiaga.
Achana na hizo mada. Wewe nenda tu kwanza, hapa tushavurugwa kichwa kina mambo mengi. Wewe nenda tu.
Rafiki yangu, subiri kidogo. Huyo rafiki yako ambaye itakiwa achane na mume wake ni rafiki yako yupi?
Achana na hizo mada bwana, mtu wenyewe wa muda. Rafiki yangu alikuwa rafiki yangu wa zamani sana na sina hata muda naye na sijui yuko wapi. Achana na hiyo mada bwana, tuondoke bwana. Ah.
Mbona hujawahi kuniambia hata siku moja?
Nimekwambia sina muda naye, nimeachana naye muda tu, tuondoke zetu bwana. Ah.
Moyo wa mtu kichaa.
Ah, Kibongo. Vipi mama? Unajua nimetoka kwako. Nimegonga wewe haupo. Simu napiga upokei, kwa nini?
Simu niliacha ndani, mimi nilitoka mara moja.
Mbona sijasikia kama ikiita ndani?
Nimeweka silence bana.
Okay, vipi?
Taki, nimekasirika kwanza.
Umekasirika?
Ndio.
Umekasirika nini?
Zile siku ambazo umeniambia siku tatu nzima umesafiri, ulisafiri?
Yeah baby, nilisafiri, nilikuwa kikazi kidogo, si unajua?
Una uhakika? Unanidanganya?
Nitakudanganyaje lakini?
Muongo, wala hujasafiri.
Nakwambia nilisafiri.
Mimi nakwambia haujasafiri, unanidanganya.
Sasa ukweli ni upi?
Siku tatu zote ulikuwa na mke wako, unalala naye tena siku tatu mzima mfululizo, mnafanya yenu tu.
Kibongo, umejuaje hayo mambo? Eh?
Kaniambia mwenyewe.
Mke wangu. Inawezekanaje kukwambia mambo yote hayo?
Kwa nafikiri kuna kitu ambacho mimi ananificha.
Ah.
Ina maana sasa hivi baby unapunguza uaminifu.
Sikia baby. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Tuongea kwetu.
Sio unaniambia unanipenda kumbe unanidanganya, maana ukishaanza kunidanganya hili, ushinde kunidanganya lingine.
No, haipo hivyo baby, come on. Twende kwanza tukaongelee chumbani.
Nimeumia bana. Kwani unanifanyia hivyo lakini? Wewe siku tatu mfululizo kweli? Mimi ningekuwa na mwanaume mwingine ningelala naye siku tatu ningeridhika.
Come on baby. Relax basi, mambo mengine tu tukaongelee ndani. Twende basi tutaongea afu yataisha eti. Kwanza nimekuletea zawadi. Si unajua mwisho wa mwezi huu. Sawa.
Taki nibembeleze.
Nikubembeleza. Sasa hapa njiani watu watatuona afu itakuwa mambo mengine. Twende nikakubembeleze chumbani.
Kwani unaogopa nini? Au una kimada chingine nje? Unaogopa nini nakuuliza?
Sio hivyo, hii si unajua njia kubwa hata waifu anaweza akapita ikawa shida.
Kwani mimi naogopa waifu wako? Kwani mimi si waifu pia?
Moyo wa mtu kichaa.
Nafurahi sana. Ujue tena. Kwa sababu cha kwanza ukija lazima nicheze na mwanangu, Akipiga mateke kidogo nasikilizia ile. Nasema ili itakuwa dume ili itakuwa piga ngumi, maana sio kwa mateke hayo. Kwa na enjoy sana yani. Nini?
Moyo wa mtu kichaka, kumbe sio.
Karibu Kibungo.
Asante.
Vipi?
Vipi sakata lako na mume wako umesha? Bado wameng'ang'ania vile vile uondoke?
Kiufupi tu tunaendelea vizuri, lakini mambo bado ni yale yale. Kiukweli humu ndani sihemi, sipumui, yaani sina amani na ndoa yangu.
Na nyumbani kwenu wamekwambiaje?
Mamangu mdogo kanishauri nivumilie kwanza, kwa sababu ndoa zina changamoto nyingi sana. Yaani nyumba nyingi sana, tusione watu wanakaa wana furaha na waume zao, lakini wanapitia changamoto. Kwa hiyo kanishauri tu nisiondoke, nibaki kwa mume wangu.
Mage, rafiki yangu, nakupenda sana. Unaonaje ukaondoka? Maana huyu mwanaume kama iko hivi, kila siku unakaa tu roho juu. Mwisho wa siku yatakufika shingoni, unaweza ukachukua hata maamuzi magumu eh? Unaweza ukanywa sumu, ukawapa hasara wazazi wako. Unaonaje ukiondoka? Au kama vipi, nenda. Kaka yako jisikilize, mwache kwanza, mpe kwanza muda. Anaweza akafikiria fikiria akawazawaza, baada ya miezi kadhaa au miaka kadhaa, anaweza hata kupiga simu akwambia urudi, uende labda akili yake ikakaa sawa, kuliko kung'ang'ania maisha yenyewe haya. Ukija kuzurika humu ndani, unafikiri utawapa hasara kina nani zaidi yangu mimi na wazazi wako? Yeye hana hasara yoyote. Maisha sasa hivi ujipambanie mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakakuonea huruma. Yeye anajiona anafanya hivyo, anaona yuko sahihi tu, lakini kwako wewe ndo hasara. Mimi nachokushauri wewe, nenda nyumbani. Au kama vipi, wewe nenda nyumbani, katulie kwanza, na yeye muache. Uenda labda siku ya siku akabadilika au akachukua maamuzi mazuri au akagundua kwamba alikosea, anaweza kukutafuta au kukwambia urudi nyumbani ili mkaishi tena kwa amani kuliko hivi. Eh?
Ila kuachika, yani niachike na mume wangu sio rahisi hivi kama unavyofikiria rafiki yangu. Mume wangu nimemzoea, nalala naye naamka naye. Kwa hiyo hiki kitu natakiwa taratibu. Mimi mwenyewe kwanza nijiandae kisaikolojia, kwa sababu nisije nikakurupuka nikachukua maamuzi ya haraka rafiki yangu, nikaondoka nikaenda kwetu, lakini mwisho wa siku nikawa nashinda kila siku nalia, nitakuwa nimefanya nini na wakati mume wangu bado nampenda. Kwa sio kwamba sipendi kuondoka, sio kwamba yani sitamani kuachana na huyu mwanaume. Natamani kwa vitu ambavyo anavyonifanyia, natamani aondoke leo kesho, lakini nikifikiria moyo wangu bado nampenda. Mimi naona rafiki yangu hili swala ngoja kwanza niangalie, labda mume wangu hizi siku mbili tatu anaweza akabadilika, labda anaweza akajua kosa lake akaniomba msamaha na maisha mengine yakaendelea. Na kama asipobadilika, nitachukua maamuzi ya kuondoka.
Subutu. Kama hajabadilika miaka yote hiyo mliokaa humu ndani, aje kubadilika siku mbili hizi hizi. Eh? Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mwanaume kama hakutaki akikwambia ondoka, mwisho wa siku anaweza hata akakutia bisu humu ndani. Wewe si king'ang'anizi. Wewe si ruba, anaweza hata akakutia bisu humu ndani. Au akakuchomea moto akaongopa kwamba nyumba imeungua moto, kumbe alikuwa anataka kukuunguza wewe. Mimi nakushauri nenda nyumbani ukapumzike kwanza. Eh. Na kama ukiendelea kung'ang'ania kukaa humo, utakunikumbuka mimi siku moja. Utasema bwana alivyoniambia rafiki yangu niondoke. Nakushauri fanya haraka uondoke. Tena ikiwezekana hata kesho.
Kwa kesho hapana, rafiki yangu.
Wacha nijifikirie siku mbili tatu. Nikiona bado mambo magumu, nitachukua uamuzi.
Ah, mimi sikai sana hapa. Maana nimekuja mgeni hata maji ya kunywa ameshinda kunipa. Mimi naondoka zangu bana.
Wewe si umefikia nje.
Sasa mimi nimekukuta nje, mimi nakaa ndani.
Okay, Mungu kibongo ni kiboko.
Sindikize basi, maana hapa nimejiba mara moja tu, nije hapa nikuone niondoke zangu.
Moyo wa mtu kichaa.